Oh yeah, straight up, straight up. It's about time, man. Tell me E-News big stories na as usual. Eh bwana, leo ni Jumatano na my girl.
Hi.
Yeah, Kido. She's in the house.
You didn't miss me. Hujani miss.
Niaje. Ah, nimekumisi sana.
Hi.
Umependeza. Umeniiga lakini.
Sija kuiga, yani kwamba leo nimeamka na mood fulani vya kuvaa black.
Oh yeah. Wacha.
Yeah, so I had to put a black shirt.
But you look good.
Thank you, you look smart.
Always, man, always, always, always. Eh bana, hii time E-News Big Stories bana. Kido yuko hapa kwa ajili ya kudondosha stories zote kubwa snifu, eh. Yeah, ambazo ni exclusive kutoka E-News. Tunafahamu kuhusiana na hiyo issue, but tunataka tuwape deal watu.
Kutoka Wakabet.
Yes, kutoka Wakabet. Wakabet sasa hivi bana, ukibeti muda wowote ule, yeah, unashinda hela yako pale pale.
Unajishindia.
Hainaga longolongo ati sijui kwa nini sijui pakuche. Ah, ah, hapana yani. Hatusubiri pakuche. Umeona bana? Na ni simple tu. Ukitaka kubeti unaingia kwenye simu yako ya mkononi.
Unaandika jina lako, alafu namba yako ya simu, alafu namba yako ya siri, alafu zile key code EATV.
Yeah. ATV. Yeah.
Wasisahau kwamba kuna bonus sasa hivi.
Yeah, ambayo ni karibu pamoja na Teleza.
Teleza waka ya.
Yani ni simple sana, tandika mkeka wako pale, shinda hela nyingi zaidi kama Kido ameshinda hela nyingi zaidi sasa hivi, ni mtu ambaye ana jive sana.
Mtu mkubwa.
Nimetoa siri. What you got leo?
Bwana, before kabla sijaenda kwenye what I got, unakumbuka jana ilikuwa ni mechi ya kwanza ya Samatta pale Aston Villa.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Watanzania bwana, mimi napenda ushabiki wa Kitanzania. Kuna goli wakasema kwamba lile lilikuwa ni offside.
Offside.
Sasa Watanzania tumesema kwamba mechi imeshinda goli 2-1, lakini sisi tuna magoli 3-1 kwamba lile goli la Samatta lilokataliwa kwetu sisi ni goli.
Yeah. Oh yeah. Lilikataliwa. Yeah.
Bwana, congrats sana kwako Samatta kwa mechi ya kwanza, alafu ukatufanya Watanzania tujifeel so proud. Kwenye Big Stories leo bwana, jana unakumbuka ilikuwa ni uzinduzi wa kipindi cha SalamaNa pale Mlimani City.
Yeah.
So kulikuwa na mastaa wengi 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 sana, lakini Barnaba pamoja na nani na wamesifia sana kipindi cha SalamaNa, wanasema ni kipindi ambacho kiko tofauti na wanahisi kwa namna moja ama nyingine kitasaidia jamii, kwa sababu ukikaa na staff ukapiga naye story kuanzia alipotoka mpaka alipofika na vile, unajua mtu ambaye anaangalia anakuwa anajifunza.
Yeah. Ben Pol. Oh yeah, oh yeah.
So tumepiga story na Salama, tumepiga story na Ben Pol, tumepiga story pamoja na Barnaba na wametueleza mambo mengi kupitia E-News.
Yeah, na ikumbuke kwamba Salama amekuwa ni mbunifu sana hasa kwenye vipindi vyake vya TV.
Yes.
Tunafahamu watu kuwa wamemiss sana mambo ya mikasi mikasi na nini, but anachokuja kukifanya sasa hivi I think dunia itashtuka.
Yeah. Ni kikubwa, yes. Ni kitu kikubwa sana.
Yeah. So watch out.
I think it's only natural. Dunia sasa hivi ndo iko hivyo. Unaweza ukataka kufanya vitu vyako kimya kimya and then watu wasijue. Na mimi nafanya kazi na watu ambao pengine wana mawazo tofauti na mimi. Michael huyu hapa. Michael yeye ni mtu wa mambo ya technology, so anajua zaidi kuliko mimi. Na pia nafanya kazi na vijana wadogo wadogo ambao wanaamini kabisa kwamba hii ilikuwa ni idea nzuri. Of course ukielezewa lazima ukubali kwamba ni idea nzuri, kwa sababu kama hapa umekuja baadaye kutoka hapo utaenda utanipeleka neno langu kwa shangazi yako, anti yako kule Ulaya, naye ataona, kwa hiyo anataka kujua vitu gani vinaendelea, au sio? So I think ni kitu cha kawaida, ni biashara jinsi ambavyo inaenda kwa sasa.
Okay, unaambia nini watazamaji na Alhamisi kwa mara ya kwanza, show ya kwanza inaenda?
Okay, so show ya kwanza ni ya Lil Ommy. Lil Ommy ni moja kati ya watangazaji hodari sana wa Kitanzania, award winner. Ameshafanya vitu vikubwa sana hapa. Profile yake inajielezea, mimi sina hata haja ya kuelezea watu Lil Ommy ni nani. Lakini kuna vitu ambavyo pengine hatujui kuhusu yeye, ambavyo pengine mtu ambaye yuko Tabora ama yuko Tanga ama yuko wapi ambaye anawaza kuja Dar es Salaam, akivisikia atapata moyo kwamba inawezekana, hamna kitu kinachoshindikana. So hiyo ndio itakuwa ya kwanza, then kutakuwa kuna vipindi vingine 11 ndani yake kama watu ambavyo mmewaona. Alafu baada hapo tutaendelea na mambo mengine.
Mtu asiseme anamjua Ben Pol kama hajaona mazungumzo yangu na Salama kupitia SalamaNa. So nashukuru na namrespect sana namna navyokuweza kucommunicate na mtu. Pia ni binadamu, yani ni mtu ana ubinadamu, ni mtu ana roho nzuri, she's just lovely. So yeah, ni mtu namrespect sana.
Kwa hiyo experience ambayo umeiona kutoka kwa Salama, akatokea mtu akasema, "Salama mama, umeshapitwa na wakati, embu kuwa producer tu, masuala ya utangazaji, masuala ya kuhoji, waachie watu wengine," ungependa kuambia nini?
Huyo ndo wale wanakuwa kama watukutu wa shule wale, unajua Kama wale watukutu wa shule. Salama ana madini mengi sana. Yaani Salama ana madini mengi sana. Alafu ni mtu ambaye hana hiana kuyatoa. Unajua, so naweza sema jamii ya watangazaji, producers wa vipindi na watu wa kwenye tasnia ya habari, kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwa Salama.
Ukiangalia some activity, sound, quality, pictures, elewa vizuri, utagundua kuna watu wamekaa pale majemedari walioshindikana kwenye hizi kazi. It's really beautiful. I can't wait to see my project, kuona interview yangu, lakini nilionyeshwa demo, ndio maana that's why I'm here leo. Salama acha kwa Salama tu. Kuna utofauti mkubwa, yani ulichokiona kwenye mkasi, ulichokiona nyuma huko, back to the story kwenye lifetime yake ya kwake, kuna utofauti mkubwa sana. Dada gwiji anastahili heshima zake, yani huyo ni Salama na Salama na mambwembwembwe zake. Kuna vitu ambavyo nimevipenda kwenye kipindi, kwa mfano mtu kuchaguliwa menu unayoitaka, unataka labda samaki, mashed potato nini, anakuja mezani huko na maongezi, uchoki. Vitu kama hizo.
Sawa, mi nadhani hilo tambala ambalo tumelipa linafaa kabisa kuonesha credit za huyu mwanadada, sio? Natamani kama nataka nije hivi nakataa hivi, kama nataka nije. Si unanielewa? Nakutamani long time hatujakutana. Heshima yako baba.
Nikurudie. Nikurudie mzee.
Nichimbue.
Usichimbue. Mimi sina jipya.
Mi ninayo mapya, nichimbue.
Chimbua, chimbua.
Nakuheshimu sana.
Nashukuru sana.